Watu sita wa familia moja, wakazi wa mtaa wa Majengo, Kigamboni, katika kata ya Magugu, wilayani Babati, mkoani Manyara, wamelazwa katika kituo cha afya Magugu baada ya kula chapati zinazoshukiwa kuwa na sumu. Tukio hilo limetokea Jumapili, Julai 26, 2026, ambapo waathirika hao walidaiwa kuanza kujisikia vibaya muda mfupi baada ya kula chapati hizo na kukimbizwa katika kituo cha afya Magugu kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Kwa majina naitwa Dorcas Asafu Yusufu kutoka kijiji cha Magugu, kitongoji cha Majengo B, Kigamboni. Tulipata hili tatizo, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumapili usiku tulipika chakula nyumbani. Baada ya kula hicho chakula ndo tukaona hayo matatizo yametuanza, matumbo tu yakaanza kutuuma, tukaanza kutapika na kuharisha. Tukateseka kwa usiku huo wote mpaka palipofika asubuhi, ikabidi tuje hospitalini. Tulipokuja hospitalini tukaoshwa kwenye chumba cha emergency, tukatundukiwa drip. Baadaye kidogo hali zikawa kama zinaendelea vizuri, tukawa tumeruhusiwa. Tuliporudi nyumbani pia hali ikabadilika, matumbo yakaendelea kuuma, moyo ukawa unaenda mbio. Ndo baadaye ikabidi tena turudishwe hospitalini. Ndio jana tena usiku tukawa tumerudi hospitalini, tukatundikiwa drip tena. Ila mpaka kufikia sasa kidogo tumekuwa tuna afadhali tofauti na jana ilivyokuwa. Hiyo siku ya Jumapili kulikuwa na kikao cha kitongojini hapo. Tukawa mimi nimetoka kwenda kwenye hicho kikao cha kitongoji, nikawa nimemwacha mdogo wangu nyumbani, nikamwachia maagizo apike hicho chakula. Akawa ameenda dukani akapima unga, akarudi nyumbani. Siku hiyo umeme ulikuwa umetuishia nyumbani, luku ilikuwa imekata, pakawa pako giza. Baada ya mimi kurudi, tunakuwaga tuna duka katua kidogo, akanifuata mdogo wangu kuja kuniambia kwamba umeme umekata. Aliponifuata kule sasa sikujua kama ndo alikuwa ameacha hicho chakula nje hapo hapo au ilikuwa ni vipi. Ila baadaye tukawa tumeweka umeme. Nikawa nimekaa kaa, imefika mida saa mbili mbili hivi akanifuata tena akaniambia, dada, mtoto anatapika, ambaye ni mtoto wangu mdogo. Nikatoka kule nikamfuata nyumbani kumwangalia kule nikakuta ametapika. Nikawa nimemwangalia lakini akawa amesema tumbo haliumi tena. Akakaa kidogo nikamwambia kama ameacha kutapika basi umpe chakula tena kwa sababu si ameshatapika atakuwa njaa inamuuma tena. Akawa amempa chakula tena. Alipompa tena nikakaa kaa, baadaye nilikuwa bado sijafunga dukani. Akanifuata tena akaniambia mtoto amerudia kutapika tena, ikabidi nifunge duka nirudi nyumbani sasa. Nimerudi nyumbani nikawa nimemwangalia, alikuwa hali yake sio mbaya, sio kwamba anatapika kila saa, ni kidogo kidogo tu. Na akitapika sio kwamba anatapika yale matapishi mengi, anatapika tu kidogo. Baada ya muda tukawa tumelala. Tumelala akawa ameanza kutetemeka baridi, huyo mtoto mdogo. Akawa ameanza kutetemeka baridi, anachemka. Imefika mida ya saa 6 za usiku ikabidi nimpe paracetamol. Kumpa paracetamol nilikuwa nimelala na mdogo wangu. Kidogo nikaona na yeye mdogo wangu akaanza kutapika. Nikamuuliza nini shida na wewe? Akaniambia najisikia tu vibaya, tumbo linavuruga. Akaanza kutapika, katapika tu muda mrefu. Kidogo tujakaa sana na mimi nikaanza. Anakuaga na wifi yangu na mdogo na mwanangu tena mwingine wa kiume, wenyewe walikuwa wamelala nyumba tofauti kule. Akaja akaniamsha wifi yangu, akaniambia wifi amka, mtoto wako yuko huko anatapika. Nikamwambia si wenyewe huko tuna hali mbaya. Ikabidi niamke. Sasa hiyo mimi mwenyewe ninasikia baridi ya hatari. Kuamka kwenda inabidi sasa mimi nijikaze kwa sababu mimi ndo mkubwa hapo ukiangalia na baba ni hayupo. Ikabidi niende. Kwenda nikamkuta kweli huyo mtoto wangu huyo mwingine mkubwa mkubwa ni anatapika na yeye amechemka baridi. Tujakaa sawa tena, akaanza na mwingine tena mpaka ikafikia familia nzima ikawa ni hivyo tu, tunatapika na kuharisha, tunapishana tu hivyo hivyo. Usiku kucha hatujalala, tunateseka, safari ni hivyo hivyo. Huyu akitoka uani anaingia mwingine, tunatapika tunaharisha, tunatapika tunaharisha hivyo hivyo.
Na wote mliopata changamoto ni wote mliokula hizo chapati?
Akiwemo na huyo mtoto wa jirani kwa sababu Mimi nilichukua chapati moja hivi, nilipochukua chapati moja nikawa nimeikata katikati hivi, nikamkatia na huyo mtoto wa jirani ambaye ni yule pale.
Kwa ni kipande tu.
Kipande tu, na mimi ndo hicho hicho nilichokula, sijala tena yani. Nilipokula kile kipande basi sikula tena chochote. Na ndo hicho hicho kilichoniletea shida. Jumla tulikuwa watu 7.
Ndo ambao wote mmelazwa hapa.
Tuliolazwa tupo 6. Wifi yangu yeye hajalazwa, yeye naona alitumia Flagyl. Yeye anaendelea vizuri kwa kweli. Tulikuwa naye hospitalini kwa mara ya kwanza, lakini kwa sisi tuliorudishwa hospitalini yeye hakurudi, yeye alikuwa anaendelea vizuri.
Majina naitwa Dr. Costa Ndunguru, mganga mfawidhi kituo cha afya Magugu. Siku ya Jumatatu tarehe 27 mnamo mida ya saa 3 asubuhi tulipokea wagonjwa sita ambao watano wanatoka kwenye familia moja na mmoja ni mtoto, ni jirani ambaye inasadikika walikula kitu ambacho kilipelekea wao kuanza kutapika pamoja na kuharisha. Kwa baada ya kuwapokea tuliweza kuwapa huduma za kwanza, baadaye walikaa vizuri wakarejea nyumbani. Lakini tuliwasihi kwamba kama wataona mabadiliko yoyote yale waweze kurejea au kutoa taarifa. Siku ya jana tarehe 28 kwenye mida ya saa 3 usiku walirejeshwa tena hapa kituoni baada ya kuona kwamba ile hali ya kutapika imeisha, lakini ile hali ya kuharisha bado ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ikabidi warejeshwe hapa, na alikuwepo mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pia waliwasindikiza na mwenyekiti wa kitongoji pia. Hawa ndugu wanatoka katika kitongoji cha Majengo katika kijiji cha Magugu. Sasa inasadikika mama wa familia ambaye ana umri wa miaka 26 anauza duka yeye. Sasa siku ya tukio, siku ya Jumapili, alimtuma mtoto akachukue unga wa ngano kilo 1 ili waweze kupika chapati, na ndio ilikuwa mlo wao wa usiku huo. Japo kuna wengine walikuwa wamepika kande siku ya Jumamosi, wakala pia kande siku ya Jumapili jioni. Lakini baada ya kula hiyo chapati walihisi kwamba kulikuwa na hali ya utofauti. Japo sasa wakati wanaandaa chakula umeme kama ulikatika, luku naona iliisha. Kwa hiyo ikabidi binti atoke amfuate mama yake dukani ambako kuna mwendo kidogo ili kwenda kuchukua umeme mwingine. Na alikuwa akipikia nje. Sasa mazingira yapo nje hatuelewi kwa au kuna mtu alipita au kuna chochote kilifanyika. Kwa hiyo wanahisi labda kuna kitu kilifanyika. Kwa hiyo waliweza wakala kile chakula, baadaye wakaanza kutapika na kuharisha. Kwa hiyo ndio hali ikaendelea kwa jinsi. Kwa hiyo tunahisi sisi kitaalamu tunaita ni food poison, kwamba mwingine amekula kitu kibaya ambacho kinapelekea tumbo kuvurugika na kupelekea kutapika na kuharisha. Kwa hiyo hapa kinachoendelea sasa hivi, sababu kwa sasa hivi wako hapa wanaendelea vizuri na huduma, ila tutaenda na afisa afya ili kuweza kufanya uchunguzi zaidi kwenye eneo linalohusika pale nyumbani, na ikibidi kuangalia na ule unga ambao ulitumika na hivyo vitu ambavyo mazingira yaliyopikia chakula, ili kujiridhisha na kutoa taarifa rasmi kwamba jambo hili nini kilichosababisha tatizo hili likatokea, na kama kutakuwa na changamoto ambayo tutatoa elimu zaidi pia. Na kwa jambo hili pia tutamshirikisha mganga wetu wa wilaya ambaye pia ndiye msemaji wa halmashauri ya wilaya, tukishajiridhisha kwamba ni jambo gani ambalo limepelekea tu. Ila mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba wanaendelea vyema na asubuhi wamekunywa uji vizuri. Na tunawasihi pia wananchi kuchukua tahadhari wanapoandaa vyakula. Asikiache tu peke yake, anaweza kapita mtu akafanya chochote kile, inaweza karuzuru pia familia.